Kuteswa na wengine walichomwa moto.
Asante. Asante. Tulikuwa tunaweka vizuri mawasiliano ili pia hata mtandaoni waweze kunufaika na mikutano hii. Waweze kunufaika na mikutano hii. Sasa tumeweka ujumbe, mtu wa Mungu, naamini umesikiliza kwa unyenyekevu, kwa uzuri. Basi karibu kwa ajili ya swali. Wenye maswali karibuni. Sasa mtu wa Mungu karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi niseme tu kwamba naendelea kubarikiwa na mikutano yenu hii.
Amina.
Lakini sasa ningependa niulize swali.
Ndiyo mtu wa Mungu.
Kwa mujibu wa mafundisho yenu, mnamkubali Roho Mtakatifu au hamkubali?
Ndiyo. Asante. Asante. Nadhani labda tu tuweze kusoma vizuri kitabu kile cha Warumi 8 mstari wake wa 9. Warumi 8 mstari wake wa 9.
8 mstari wake wa 9, kitabu cha Warumi. Barua ya Paulo mtume kwa Warumi 8 mstari wake wa 9. Naam, 8 mstari wa 9 naiona, nami nakwenda kusoma kwa jina la Yesu.
Soma msomaji.
8 mstari wa 9 kitabu cha Warumi inasomeka: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ndiyo. Inasomekaje? Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamuufuati mwili,
ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
huyo si wake.
Kumbe ili mtu awe Mkristo lazima awe na roho ya nani?
Ya Kristo,
Ili mtu awe Mkristo lazima awe na roho ya nani?
ya Kristo.
Asipokuwa na roho ya Kristo, huyo sio Mkristo. Kwa sisi tunamkubali Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Wagalatia. Wagalatia, soma mstari wake wa 6, sura yake ya 6 mstari wa 4.
6 mstari wa 4 inasomeka:
Wagalatia 6 mstari wake wa 4.
lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe.
Hebu soma 4:6.
4:6 inasomeka mwalimu: na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
4:6 inasomekaje? Na kwa kuwa sisi tumekuwa wana,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliye Aba, yaani Baba, maana ni Roho wa mwanae.
mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sisi tunamkubali Roho Mtakatifu, maana asiyemkubali Roho Mtakatifu sio Mkristo, sio Mkristo.
Amen.
Na asiyemkubali Roho Mtakatifu sio sehemu ya kanisa la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ana kanisa moja tu ambalo linaamini ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba, na kuna Bwana mmoja Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kuna Roho mmoja, Roho wa Mungu na Roho wa Kristo, kuleta ushirika kati ya Baba na mwanae, lakini kati ya Mungu na mwanae na wanafunzi wake au wafasi wake au na viumbe wake. Lakini Roho ndiyo itiayo uzima, na uzima wa milele tunaupokea tukiwa hapa duniani. Maandalizi ya kuupokea uzima wa milele tunaanzia hapa duniani. Mungu anapotushirikisha roho yake, maana yake kwamba uhai wako unauficha ndani ya Mungu au ndani ya Kristo. Hata kama ukilala mauti, wewe ni sehemu ya ufufuo ule wa kwanza kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo tunamkubali Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu. Basi karibu, mpatie mic.
Swali la pili, naomba mnisaidie.
Karibu mtu wa Mungu.
Kwa mujibu wa Yohana 14 na ile aya ya 16 nasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Ndiyo. Ndiyo. Nami nitamwomba Baba. Ndiyo. Ndiyo.
Hili ni andiko ambalo Yesu amelisema alipokuwa na wanafunzi ya kwamba yeye atapaa kwenda mbinguni, ndiyo, lakini atawaagizia msaidizi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa swali linakuja, ikiwa mimi niko hapa halafu nikawaambia kwamba nitawaagizia nani?
Ndiyo. Ndiyo. Msaidizi.
Msaidizi.
Ndiyo.
Huyu msaidizi akija anakuwa ni mwingine au anakuwaje?
Sasa hebu malizia fungu vizuri tuone huyo msaidizi. Soma hapo chini kidogo.
Sasa swali linakuja hivi,
Soma hilo fungu, malizia kidogo tumuone huyo msaidizi.
16 nishamalizia.
Soma hapo chini, endelea kidogo, endelea tu kidogo hapo.
Jina naendelea kwa kusema,
Ndiyo.
ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Ndiye huyu kumbe huyu msaidizi ni Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kufanyeje?
Pokea.
Kumpokea.
Sasa swali liko hivi.
Sasa swali. Ndiyo.
Ikiwa Yesu maneno haya aliyasema wakati anapaa kwenda mbinguni, na tumeshajifunza kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Ndiyo. Wa Mungu.
Wa Mungu. Na alipokuwa hapa duniani, kule mbinguni kulikuwa na nani?
Ndiyo. Na baba yake.
Na baba yake.
Ndiyo.
Sasa anaahidi kwamba atawaletea nani?
Msaidizi.
Msaidizi. Maana yake huyo ni mtu mwingine.
Ndiyo. Tuendelee vizuri.
Sasa mimi naomba nisaidiwe, ni mtu mwingine au inakuwaje?
Aha, sasa tunaenda polepole ili tuelewane, sawa?
Na
Sasa tushike Biblia msomaji, tuanzie hiyo Injili ya Yohana 14, anza mstari wa 10.
mstari wa 10 ninasoma, anasema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Ndiyo. Soma msomaji. Yesu anawaambia kwamba husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
na Baba yu ndani yangu.
Tumeelewa habari ya Baba kuwa ndani ya Mwana na Mwana kuwa ndani ya Baba ni kwa njia ya Roho. Endelea msomaji.
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Ndiyo. Ndiyo. Baba akae ndani yangu. Ndiyo.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi,
Ndiyo. Yeye aniaminie mimi, kazi ninazozifanya mimi yeye naye atazifanya.
kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya,
Ndiyo. Na kubwa kuliko hizo atazifanya.
kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Ndiyo.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Ndiyo.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Ndiyo, endelea. Ndiyo. Naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli,
Ndiye Roho wa kweli. Kumbe huyu msaidizi ni Roho wa kweli. Endelea.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ulimwengu hauwezi ukampokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua,
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
maana anakaa kwenu. Amina. Kumbe huyu Roho anayekuja ni Roho wa kweli.
Amina.
Ulimwengu hauwezi ukampokea, maana haumtambui wala haumuoni.
Wala hamuoni.
Lakini wanafunzi walikuwa wanamtambua na wanamuona, maana alikuwa anakaa kwao, lakini anawaambia kwamba naye atakuwa ndani yenu.
Yeah.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hapa ni rahisi tu, mtu wa Mungu, kwamba ni kuangalia wanafunzi waliyekuwa naye ni nani pale. Waliokuwa naye pale ni Yesu. Sasa anayekuja ni Roho wa kweli. Sasa tunapaswa kumjua huyu kweli ambaye mwenye Roho, maana anayekuja ni Roho wa nani?
Wa kweli.
Wa kweli. Wagalatia 6:4 tumeambiwa kwamba Mungu amemtuma Roho wa mwanae katika mioyo yetu. Sasa tumjue huyu kweli ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tusome Injili ya Yohana 17:17.
17:17 inasomeka.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndiyo. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamtafuta huyo kweli mwenye Roho ni nani? Lakini Injili ya Yohana 14:6 ndiyo inasomekaje?
14:6 inasomeka, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe kweli ni Yesu. Kumbe Roho inayokuja ni Roho ya Yesu. Tumesoma kwenye Galatia 6 mstari wa 4 kwamba Mungu anamtuma Roho wa mwanae. Sasa ili hili kulielewa mtu wa Mungu ni kwamba Yesu kama ambavyo tumefundisha, yeye alikuwepo hata kabla ya kuzaliwa na Mariamu. Alikuwepo kama mwana wa Mungu. Alikuwepo kama mwana wa Mungu. Na hivyo Yesu katika mpango wa ukombozi ilibidi kwamba achukue namna yetu, achukue asili yetu. Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 8 tunaelezwa alichukua asili ya ubinadamu akaja kwetu hadi kifo cha msalabani. Lakini tunaona kwamba Yesu alipochukua asili ya ubinadamu akawa na asili mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Yesu kabla ya kuchukua asili ya ubinadamu alikuwepo kama mwana wa Mungu na alipatikana kila mahali kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu na Roho wa Kristo. Kwa hiyo kwamba Yesu kabla ya kuja hapa duniani alipatikana kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipatikana kila mahali Kwa njia ya roho, yani kiroho, kama ambavyo leo anapatikana kila mahali. Sasa Yesu alipochukua asili ya ubinadamu akazaliwa, aliishi kama sisi binadamu, lakini uungu ulikuwa umefunikwa na ubinadamu. Uungu maanake haukukoma, lakini pia ubinadamu, kila asili ilifanya kazi yake ipasavyo. Sasa Yesu alipochukua asili ya ubinadamu, yeye aliweza kuonekana na wale tu ambao walikutana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alionekana tu na wale ambao walikutana naye, lakini Yesu alisema maneno haya, labda tuongezee kabla sija mruhusu mtu wa Mungu, maana kuna kitu nataka nimuongezee pale. Kwa hiyo kwamba lazima tuelewe kwamba Yesu ana asili mbili. Kwa Yesu baada ya kupaa kwake kwenda mbinguni, Yesu alisema ya kwamba atarejea tena kwao, atarejea tena kwao kwa wanafunzi. Sasa hebu tusome vizuri ili tulielewe hilo. Tusome kitabu kile cha Injili ya Yohana 16, anzia mstari wake wa 16 twende mpaka mstari wa 25.
Bado kitambo kidogo nanyi hamunioni,
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado kitambo kidogo nanyi hamunioni,
na tena bado kitambo kidogo nanyi mutaniona.
nanyi mtaniona tena baada ya kitambo kidogo.
Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hili asemalo,
Ndiyo wakasemezana, wakasema ni neno gani hili alisemalo?
bado kitambo kidogo nanyi hamunioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona?
Ndiyo. Unaona hayo maneno, mtu wa Mungu?
Naam.
Yesu aliwaambia kwamba bado kitambo kidogo nanyi hamunioni. Maana Yesu si alikuwa anapaa kwenda kwa baba yake, lakini anawaambia kwamba bado kitambo kidogo tu tena mtaniona, maana naenda kwa baba yangu.
Ndiyo. Naam.
Hebu endelea.
Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba.
Ndiyo, ndiyo,
Basi walisemezana, neno gani hilo asemalo hilo, bado kitambo kidogo, hatujui asemalo.
ndiyo, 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 ndiyo.
Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana, ya kuwa nalisema bado kitambo kidogo nanyi hamunioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Yesu akafahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia ndiyo, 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 ndiyo.
Amini amini nawaambia,
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi.
ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Mtahuzunishwa. Ndiyo, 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 ndiyo.
Mwanamke azaapo yuna huzuni, kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
Akiisha kuzaa mwana huyu mwanamke, ndiyo, ndiyo. Hapa, asante. Kwanza tunaendelea hapo. Kwanza angalia hapa, Yesu anawaambia kwamba kwa kuondoka kwangu kwenu, maana wanafunzi walitembea na Yesu, walikula naye, walilala pamoja, walitembea naye kama mwanadamu wa kawaida. Sasa Yesu alipowaambia kwamba anapaa kwenda kwa Baba, walifadhaika. Ndiyo maana tunapoanza kusoma kwenye Injili ya Yohana sura yake ya 14, Yesu anaanza kuwatuliza, maana huo ni mwendelezo. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hiyo kwamba Yesu anawaambia bado kitambo kidogo nanyi hamunioni, lakini bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Lakini anawaambia kwamba yeye anapoondoka wao watalia na kuhuzunika, lakini ulimwengu utafurahia, kwa sababu wale ambao waliweza kufanikiwa kuonana na Yesu kipindi akiwa hapa duniani katika utume wake, katika asili ya ubinadamu, ni wale ambao walikutana naye uso kwa uso. Waliokuwa kwa Afrika hawakumuona. Lakini Yesu anasema kwamba baada ya yeye kupaa kwenda mbinguni angepatikana kila mahali, na hapo tutaangalia angepatikana kwa namna gani. Endelea msomaji. Ndiyo maana anasema ulimwengu utafurahia.
Mstari ule,
Ndiyo, endelea.
mstari
Ndiyo,
wa 21,
endelea msomaji mpaka 25.
mstari wa 22 tunaingia.
Ndiyo,
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena,
ndiyo, ndiyo. Yesu anasema nitawaona tena.
na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna waondoleaye.
Ndiyo, ndiyo.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Tena siku ile hamtaniuliza neno. Ndiyo.
Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote, ndiyo,
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
ndiyo, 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 ndiyo.
Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali.
Yesu alisema mstari wa 25 hapo kwamba alisema nao kwa mithali.
Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali,
Kumbe kuna saa ambayo Yesu angesema nao sio tena kwa mithali.
nitawapa waziwazi habari za Baba.
Asante.
Kwa hiyo maana yake kwamba Yesu aliahidi ya kwamba atarudi kwao tena. Anasema bado kitambo kidogo hamunioni na bado kitambo kidogo mtaniona tena. Kwa Yesu angerejea kwa wanafunzi wake katika asili yake ya uungu au katika asili yake au kwa njia ya kiroho, Yesu angejidhihirisha kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo maana yake kwamba huyu msaidizi mwingine, Roho wa kweli, ni Roho ya Kristo. Ndio maana Galatia 6 mstari wake wa 4, Mungu anatuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, maana yake kwamba Yesu alikuwa akizungumza habari ya ujio wake katika asili yake ya uungu, yani kwa njia ya Roho. Lakini Yesu leo au Yesu baada ya kuchukua asili yetu ya ubinadamu, yeye atadumu kuwa na asili hiyo hiyo ya ubinadamu, na tena akihudumu katika hekalu la mbinguni, na sasa akihudumu katika hekalu katika chumba cha pili tangu mwaka 1844. Yesu yuko huku. Yesu akiwa huku, yeye anahudumu kama kuhani, lakini yeye anahudumu kama pia yeye ni wakili wetu. Yeye ni wakili wetu kama kuhani kwa damu yake, maana damu ndio inafanya upatanisho. Kama wakili wetu anatutetea kwa njia ya roho yake. Kwa hiyo anatushirikisha roho yake, tuwe na tabia yake, tuweze kuokolewa. Kwa hiyo msaidizi mwingine, Kiingereza ndiyo maana imetumia another comforter, yani mfariji. Kwa mfariji wetu ni Yesu, anakuja kwetu kwa njia ya roho yake. Asante mtumishi.
Amina. Amen.
Kwa roho na mwenye roho sio viumbe viwili tofauti. Yesu anazo asili mbili. Kwa leo anapatikana kila mahali katika asili yake ile ya uungu, na hiyo ni kwa njia ya roho. Anapatikana kwa huyu, anakaa ndani ya huyu, anakaa ndani ya huyu, anakaa kila mmoja mwaminie ulimwenguni hapa. Yesu anakuwa katikati yao na ndani yao kwa njia ya roho yake. Asante sana, asante sana mtu wa Mungu. Labda tumrudishie mic mtu wa Mungu kama ameelewa au kama ana jambo la kuongezea, maana hapa sasa tunahitaji kukazia watu watoke Babeli, watu watoke Babeli. Asante msomaji.
Sasa mimi naomba niulize, kwa mujibu wa Mwanzo ile sura ya kwanza nasema kwamba na ile aya ya pili kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Uliza msomaji, uliza mtu wa Mungu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwa mujibu wa mafundisho yenu, mimi ambacho sijaelewa, mnachokikataa ni ile, maana kuna baadhi ya imani wanasema kwamba upo Utatu Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, uliza tu.
Kwa mnachokikataa ni ile neno utatu, maana kwa mujibu wa waraka wa kwanza Yohana 5:8 inasema wako watatu washuhudiao. Sasa kama wako watatu, bado mimi ninachanganyikiwa. Maana yake wanatofautiana, maana yake kuna Baba, kuna Neno na Roho Mtakatifu. Maana yake ni vitu viwili tofauti kwa mujibu wa andiko hilo.
Aha, sasa ni hivi.
Sasa ninyi mnaposema, maana pale kuna koma. Sasa kama kuna koma, maana yake yani bado mimi sijaelewa kabisa.
Yaani usichanganyikiwe mtu wa Mungu, hii mikutano ni kwa ajili ya kuokoa.
Sijaelewa.
Kwa hiyo nashukuru kwa sababu unaendelea kuelewa. Sasa utatu kwamba haupo, maana umekataa, umesema kwamba je, mnakataa sasa utatu haupo? Kwamba utatu haupo. Na utatu ni theolojia ambayo inafundisha kwamba Mungu ni mmoja ambaye anakuwa ndani yake kunakuwa na Baba, ndani yake kunakuwa na Mwana, ndani yake kunakuwa na Roho, huyo ndani ya huyo Mungu mmoja. Na wakati mwingine huyu Mungu wanamsambaratisha, wanaweka hapa kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Wanasema hivyo, yaani kwamba hawa ndio wanaunda Mungu mmoja.
Mmoja.
Wakati mwingine huyu Mungu anakuwa yani anakuwa ni yule anayejigeuza geuza, yuko pale, yaani mwili mmoja, ndani yake kuna Baba, ndani yake kuna Mwana. Sasa ule ni umizimu. Sasa Biblia inaposema habari ya Baba, Mwana na Roho inamaanisha nini? Tumeendelea kujifunza kwamba Baba ni yeye aliye Mungu wa pekee na wa kweli. Mwana ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Roho ni Roho wa Mungu na Roho wa Kristo. Na Mungu huwa anashuhudia kwa njia ya Roho yake kupitia viumbe vyake. Roho yake ikiwa ndani ya viumbe vyake. Ndiyo maana tulipokuwa tunashughulika na mpango wa ukombozi, tuliona kwamba mpango huu wa ukombozi tulia tu kidogo mtu wa Mungu, naona kuna kitu nikiongezee sasa. Mpango huu wa ukombozi tuliona kwamba shauri hili la amani lilikuwa kati ya hao wawili, baba na mwanae. Ndiyo maana Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini tunaona kwamba katika utekelezaji wa huu mpango, dhambi ilipoingia duniani, tunaona kwamba malaika walishirikishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hii tunaisoma vizuri.
Kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 28. Na hii ni moja ya kutusaidia kuelewa kwamba malaika wanashirikishwa au wameshirikishwa katika utekelezaji wa mpango wa ukombozi ambao uliwekwa na Baba na mwanaye. Malaika wanashirikishwa, malaika wanashirikishwa. Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi 14. Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi 14. Tuone, ndio.
Yakobo akatoka Beersheba
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, ndiyo, akakaa huku, ndiyo,
kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
ndiyo,
Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Akaota ndoto Yakobo, na tazama, ngazi imesimamishwa hapa duniani, ardhini hapa,
na ncha yake yafika mbinguni.
ncha yake hiyo ngazi ilikuwa inafika mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka kwenye hiyo ngazi, kwenye hii ngazi wanapanda na kushuka.
juu yake.
Endelea msomaji.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake.
Na tazama Bwana, angalia Bwana iliyotumika ni herufi kubwa, ambaye huyo ni Yahwe Mungu.
Naam, akasema,
Bwana alikuwa amesimama juu mwishoni mwa hiyo ngazi, anasema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka, ndiyo nitakupa wewe na uzao wako.
mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Sasa sikiliza, kumbe kuna Yakobo hapa chini. Kutoka kwa Yakobo kwenda mbinguni kuna ngazi imesimamishwa, malaika wanapanda na kushuka juu ya ile ngazi, lakini mwishoni mwa hiyo ngazi kuna Mungu anazungumza na Yakobo, lakini anazungumza na Yakobo kupitia ile ngazi, na malaika wanapanda na kushuka, malaika wanapanda na kushuka. Sasa tunahitaji kuelewa kwanza ile ngazi ni nani, si ndivyo watu wa Mungu? Kitabu kile cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 49 hadi 51, tuelewe ile ngazi, maana lengo watu waelewe, watoke kwenye fundisho la umizimu la Utatu Mtakatifu. Maana hili fundisho linamuondoa Mungu katika nafasi yake na linakataa ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu na kutengeneza Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Na hivyo shetani anajitwalia ibada makanisani leo kwamba ni Mungu Roho. Ndiyo maana hiyo roho inawaangusha watu, inawagaragaza watu. Makanisani kunakuwa na machafuko, maana wamemkataa Roho Mtakatifu. Leo wale ambao wanamkubali Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na Roho wa Kristo, ndiyo shetani anawageuzia kibao, anawaita kwamba wanakataa Roho Mtakatifu. Halafu wale ambao wamemkataa Roho Mtakatifu wamemchagua Mungu Roho ambaye ni Mungu wa dunia hii, ndiyo wale ambao wanajitapa kwamba wanamkubali Roho Mtakatifu. Lakini angalia matokeo yake, wanagaragara makanisani, ngumi zinapigwa makanisani, maana uwepo wa Mungu haupo katikati yao. Endelea msomaji.
Injili ya Yohana 1 aya
Injili ya Yohana 1 aya ya 49 hadi 51.
49 inasomeka.
Ndiyo.
Na Nathanaeli
Nathanaeli akamjibu Yesu, ndiyo, Rabi,
akamjibu, Rabi, wewe u mwalimu wa Mungu, wewe u mwana wa Mungu,
wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mti,
Yesu akajibu akamwambia Nathanaeli, ndiyo, alimuona chini ya mtini, waamini?
waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Wewe Nathanaeli utaona mambo makubwa zaidi ya haya.
Akamwambia, amini amini nawaambia,
Akamwambia, amini amini nawaambia
mtaziona mbingu zimefunguka
kwamba mtaziona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
juu ya mwana wa Adamu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ile ngazi kumbe kwa Yakobo ilimwakilisha mwana wa Mungu Yesu Kristo. Yeye ndiye kiunganishi kati ya mbingu na dunia. Dhambi ilipoingia katika ulimwengu huu, utengo uliotokea tunaona kupitia kwa Kristo mbingu zinawasiliana tena na dunia, malaika wanapanda na kushuka kutuhudumia hapa duniani. Kwa hiyo maana yake kwamba kumbe walioko mbinguni kuna Mungu, kuna mwana wa Mungu, lakini kuna malaika. Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu, ni uzima wa Mungu ambao unafananishwa pia na mafuta. Sasa tunasoma kitabu kile cha Zekaria.
Kitabu cha Zekaria.
Zekaria 4. Zekaria 4, hebu tusome mafungu machache pale.
Zekaria
Zekaria 4, maana hapa hebu tuangalie hapa. Zekaria 4, soma msomaji.
4 mstari wa 6.
Anza Zekaria, anza mstari wa kwanza.
Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake.
Yule malaika aliyesema nami akanijia mara, akaniamsha, ndiyo, akaniuliza, unaona nini Zekaria?
Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake
Akasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu. Ndiyo, hicho kinara kilikuwa na bakuli juu yake na taa zake saba juu yake,
na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote,
iko mirija saba. Angalia kwenye hekalu la mbinguni, kwenye chumba cha kwanza kulikuwa na kinara cha taa saba, kilikuwa na mirija saba, kilikuwa na mirija saba ambayo ilikuwa inapeleka mafuta kwenye zile taa ili ziwake. Endelea.
na mizeituni miwili karibu yake,
Sasa angalia, kulikuwa na mizeituni miwili karibu na kile kinara cha taa saba, mmoja upande wa kuume na cha lile bakuli na kingine na mwingine mzeituni upande wa kushoto.
mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Akajibu akamwambia yule malaika, ndiyo, ndiyo, Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini?
Malaika akajibu akasema, hujui vitu hivi ni nini?
Nikasema, la, Bwana wangu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
ndiyo, ndiyo, si kwa uwezo, si kwa nguvu, bali ndiyo. Tutulie kwanza hapo. Angalia kinara cha taa saba, mafuta yako kwenye bakuli yanapeleka mafuta kwenye ile mifereji, ile mirija saba inayowasha zile taa saba. Lakini upande wa kulia na wa kushoto wa kile kinara kuna mizeituni miwili ambayo nayo ina mkonga, ina mfereji unaoleta mafuta kwenye bakuli la kile kinara. Mafuta yanapofika kwenye bakuli, mafuta yanatiririka kwenye vile kwenda kwenye vile vinara vya taa saba, ndipo taa inawaka. Sasa tunaambia kwamba Zekaria anaulizwa kwamba unajua kwamba hii mizeituni miwili inamaanisha nini? Na yeye akasema sijui Bwana. Sasa mstari wa 13 na 14 tumalizie.
13 na 14 tunamalizia.
Ndiyo.
Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini?
Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini?
Nikasema, la, Bwana wangu.
Ndiyo.
Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote.
Ndipo akasema malaika, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hao wana wa mafuta ukiangalia katika hekalu, katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, juu ya sanduku la agano, upande wa kulia na upande wa kushoto kulitengenezwa makerubi wawili ambao waligusana mbawa zao, na katikati yao utukufu wa Mungu ulionekana, uwepo wa Mungu ulionekana. Na huu ulikuwa ni mfano wa patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Maana yake kwamba kuna makerubi wawili upande wa kulia, upande wa kushoto, na hao wanaitwa wana wawili wa mafuta. Wanatiririsha mafuta kutoka kwa Bwana wa dunia yote. Mafuta yanakuja kwao, na wao mafuta yale wanayaleta kwenye kile kinara cha taa saba. Na kinara cha taa saba kinawakilisha watu wa Mungu waishio duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana sisi tunahitaji, Mungu anatuhitaji ya kwamba tupate kuangaza kama taa, tupate kuangaza kama taa, nuru yetu iangaze, watu wayaone matendo mema, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo wana wawili wa mafuta, tunaona kuna mafuta pale yanayotoka kwa ile mizeituni miwili ambao ni wana wawili wa mafuta, ni hao makerubi. Maanake mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Lusifa aliitwa kerubi afunikae, mwenye kutiwa mafuta. Kwa hiyo maana yake kwamba kumbe mbinguni kuna Mungu, kuna mwana wa Mungu na kuna malaika. Roho Mtakatifu ni uzima wa Mungu. Wapendwa, tusemeje? Tunajua kitu kikikaa kwa muda mrefu, hata kitu kikikaa kwenye nguo kwa muda mrefu, unajua kukitoa huwa kinasumbua sana, lakini uongo ni uongo hata kama uaminiwe kwa muda mwingi, lakini ukweli hata kama ukizikwa kwa miaka mingi, ukiufunua bado ni ukweli tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni ishara ya mafuta, yanatoka kwa Mungu wa dunia yote, yanakuja kwa makerubi, lakini kuja kwa watu wa Mungu au kanisa la Mungu duniani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio Mungu mwingine, ni roho ya Mungu. Na kama ambavyo tumeona hata kwa mwanadamu kwamba roho ya mwanadamu inapohuzunika, sio kwamba kiumbe kingine kinahuzunika, ni mwanadamu huyo huyo anahuzunika. Na roho ya Mungu Hata kipindi cha gharika Mungu alisema kwamba roho yake haiwezi kashindana na mwanadamu. Manake ni Mungu mwenyewe alikuwa anasema kwamba hawezi akashindana na wanadamu, maana yeye anawapatia roho yake wajue mapenzi yake, waache matendo maovu ili wamkubali yeye, lakini wanamkana roho wake, lakini wanapokea roho ya dunia itokayo kwa Ibilisi na wanatenda matendo ya Ibilisi. Ndiyo maana dunia ikaangamizwa kwa maji, kama ambavyo leo dunia imemkataa roho wa Mungu, imepokea roho ya dunia hii itokayo kwa Lusifa, ambaye leo amejiita Mungu wa dunia hii, akijiita Mungu roho. Ndiyo maana dunia hii inaendelea kuzama, inaendelea kuzama katika machafuko, na dunia ya sasa na imewekwa yenyewe kwa akiba kwa ajili ya moto. Ndiyo maana watu wanaitwa wakimbie, wakimbie kutoka Babeli. Kutoka Babeli ni kutoka katika miunganiko ya kidini ambayo imeingiza mafundisho ya uongo. Ndiyo Babeli ya mwisho, ndiyo Babeli ya mwisho. Maana inasimama au itasimama mwisho wa siku kuhakikisha kwamba wacha Mungu wasiwepo duniani, lakini Mungu atawatetea watu wake na hatimaye Yesu atatoboa mawinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa hiyo karibu mtu wa Mungu kwa ajili ya swali, karibu kwa ajili ya swali.
Asante.
Karibu mtu wa Mungu.
Ya, mimi nadhani kwa leo itakuwa nadhani ndio siku yangu ya mwisho kuuliza maswali.
Ndiyo. Yaani mtumishi usiseme hivyo. Madam tupo hapa. Ila kama umeelewa tunashukuru. Na tutakuwa na ubatizo hapa mkubwa. Tunawaalika watu wa Mungu. Hatuchezi hapa. Hatuchezi. Hatuchezi hapa. Hatuchezi hapa. Tumekuja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hatuchezi hapa. Hatuchezi hapa. Naomba betri mpya au hizi hapa. Asante. Tunapobadilisha betri kwamba hatuchezi hapa. Kama ni kazi kwa ajili ya riziki tungezifanya, lakini tunafanya kazi kwa ajili ya riziki ili kazi ya Mungu pia iendelee. Lazima tutenge muda kwa ajili ya kupeleka ujumbe, maana hii ndiyo kazi kuu kuliko zote, kazi kuu kuliko zote, kazi kuu kuliko zote kwa ajili ya watu wa Mungu wapokee uzima wa milele. Kwa hiyo maadamu tutaendelea kuwa hapa, mtu wa Mungu, kukiwa na swali usiogope. Sisi tunapenda sana hasa tunapowaona watu mkijitokeza kuja kuuliza maswali, sio wale ambao wana. Asante. Kwa hiyo mtu anayeuliza ni mzuri, sio yule ambaye anataka kwamba mafundisho yake ya uongo watu waendelee kuyapokea tu. Watu wakitaka kufundishwa wanakimbilia polisi. Wewe ukiona kanisa lolote linakimbilia kushtaki, jua hiyo ni Babeli ya mwisho. Tutafundisha Ufunuo 13, mtaelewa na Ufunuo, mtaelewa watu wa Mungu, maana watu wamedanganywa. Kaeni tu hapa ni kanisa la Mungu. Hapana, kanisa la Mungu halitambuliwi kwa jina au kwa majengo, linatambuliwa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mafundisho ndiyo yanabadilisha tabia ya mtu afai kuokolewa, na mafundisho ndiyo yanayopoteza mtu. Ndiyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu uwe na amani, uliza kabisa maswali kama yapo, lakini kama yameisha, sisi tupo kama ndugu zako, tunalo kusanyiko hapa Midaho. Kwa maana kama umekusudia kwenda mbinguni, chukua ukweli na wahubirie wengine ukweli.
Asante.
Ndio. Kwa hiyo uliza swali mtu wa Mungu, karibu.
Ya, mimi niombe tu usipaniki sana. Wewe naomba tu ujibu leo naomba twende taratibu taratibu ili tueleweshane, si ndio?
Aha. Yaani ndio.
Haya, swali langu liko hapa.
Ndio. Amesema mtu wa Mungu, na mimi huwa napenda taratibu.
Yeah.
Sasa hebu twende sasa taratibu.
Ndio.
Ndio.
Roho, nianze na hivi.
Ndio. Ndio.
Wakati Yesu yupo hapa duniani, anakwenda mbinguni kwa Baba yake, si ndio?
Ndio.
Aliwaambia wanafunzi wake, nitawatumia msaidizi, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitawatumia msaidizi, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati Yesu yuko mbinguni, manake yeye alikuwa mbinguni na Baba yake akiwa mbinguni, akatuma msaidizi ambaye ndiye huyo aliwashukia wanafunzi wake wakati wa Pentecost, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa swali langu liko hapa.
Ndio.
Aliyeshuka wakati ule ni Yesu au ni Roho Mtakatifu?
Ndiyo. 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 Hilo ni swali la kwanza.
Swali la kwanza.
Basi tumalize kwanza hapo, maana umesema twende pole pole taratibu.
Taratibu.
Mtu wa Mungu ameuliza, maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake anapaa kwenda kwa Baba, atawatumia msaidizi mwingine. Anauliza, yule aliyeshuka siku ya Pentekoste ni Yesu au ni Roho Mtakatifu? Unajua mtu wa Mungu, twende pole pole tu, tunahitaji tuelewane vizuri ili kwamba kwa kweli kwa kuelewa hivyo ili tuokolewe. Tusome Matendo 2 mstari wa 31 na 32, mpatie maiki msomaji. Kwamba aliyeshuka siku ya Pentekoste ni Yesu au ni Roho Mtakatifu?
Matendo 2.
Ndiyo.
Nipe aya 17.
Mstari wa 31 na 32.
Inasomeka hivi:
Inasomekaje?
Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
Yeye mwenyewe ndiyo, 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 roho yake haikuachwa kuzimu, ndiyo.
Yesu huyo Mungu alimfufua,
Yesu huyo Mungu alimfufua,
na sisi sote tu mashahidi wake.
na sisi sote tu mashahidi wake. Kumbuka hapa wanafunzi sasa ndiyo siku wamejazwa Roho Mtakatifu, si ndio? Petro akielezea hayo matendo kwamba Yesu huyo Mungu amemfufua na sisi tu mashahidi wake. Ndiyo, endelea.
Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Basi yeye ndiyo Yesu alipoangalia mtu wa Mungu sasa, maana ndio maana tumeweka hii picha ya hekalu. Yesu alipokea kwa Baba ahadi ya Roho nini?
Mtakatifu.
Mtakatifu, yaani kwamba Roho anatoka kwa Baba, Baba anampatia mwanaye. Yesu amepokea ahadi ya Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba. Ndiyo,
Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
ndiyo, ndiyo. Yesu mwenyewe ndiyo alikimwaga. Kwa hiyo twende pole pole. Kwa Yesu alimimina Roho atokaye kwa Mungu, yani roho ya Mungu. Kwa hiyo maana yake kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Na Mungu anapotupatia Roho Mtakatifu sio kwamba anakuwa ametupatia Mungu mwingine, au Yesu anapotupatia Roho atokaye kwa Mungu ambaye Roho Mtakatifu ambaye ni roho yake pia, sio kwamba anakuwa ametupatia roho mwingine au ametupatia Yesu mwingine au kiumbe kingine, ila ni Yesu mwenyewe unakuwa ni uwepo wake. Ndiyo maana namalizia fungu moja afu tunakurudisha maiki. Tunasoma kitabu cha Matendo 3 mstari wa 19.
3:19 inasomeka.
Ndiyo, soma msomaji.
Tubuni basi, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa
Tubuni basi, mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tayari zamani, mliyewekewa tangu zamani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Rudia mstari wa 19 sasa, hapo tu ndio nilihitaji kwamba tupaweke vizuri.
Na mtarudia kwa ufasaha.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
ndiyo. Asante sana. Maana yake kwamba mtu wa Mungu sasa ninapoenda kukurudishia mic uulize tena kwamba kumbe Yesu anapotupatia Roho Mtakatifu yeye mwenyewe anakuwa amejitoa kwetu, maana Roho Mtakatifu ni uwepo wake.
Na mwalimu, tumalizie mstari wa 20.
Ndiyo,
Ili apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani.
ndiyo. Aha, kwa Mungu anapotuma Roho anatuma uwepo. Sasa namalizia afu tunakurudishia mtu wa Mungu mic uulize. Subiri kidogo, naeleza ili kusudi, maana hii unauliza lakini pia wengine wanufaike. Maana yake kwamba kumbe Mungu anapotupatia Roho Mtakatifu anakuwa amejitoa yeye mwenyewe kwetu. Yesu anapotupatia Roho Mtakatifu, maana Roho wa Mungu ndiye Roho wa Kristo. Yesu anapotupatia Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe anakuwa amejitoa kwetu. Maana yake kwamba tunapopokea Roho Mtakatifu, Baba, yani uwepo wa Baba na mwanae unakaa ndani yetu, maana wanakuwa wametushirikisha roho wao au roho yao. Sasa namalizia fungu moja, nimekumbuka ili tuweke vizuri. Kitabu kile cha Injili ya Yohana 14 anzia mstari wa 20, msomaji.
Mstari wa 20 nitasoma.
Tusogee hadi 22 pale.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
Yesu aliwaambia wanafunzi wake siku ile mtakapojazwa Roho Mtakatifu, maana yake sasa hiyo siku ya Pentekoste, anawaambia mtatambua ya kwamba mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu.
nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Ndiyo,
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa Yesu anapotupatia Roho Mtakatifu, roho yake, Yesu anakuwa anajidhihirisha kwetu. Endelea.
Mstari ule wa 22.
Endelea msomaji.
Yuda siye Iskariote
Yuda ambaye sio Yuda Iskarioti akamwambia, Bwana,
akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu?
ndio, hebu rudia.
Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi, yani Yesu na Baba yake, ndiyo tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
ndiyo tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake kwamba Yesu alikuwa anazungumza habari ya kujidhihirisha yeye mwenyewe kwa wanafunzi wake, kama ambavyo leo anajidhihirisha kwetu. Anajidhihirishaje kwetu na wala si kwa ulimwengu? Maana Yuda aliuliza kwamba inakuwaje sasa unataka kujidhihirisha tu kwetu na wala si kwa ulimwengu? Unajua hilo swali wanafunzi walikuwa nadhani udhihirisho wa nje. Maana Yesu aliwaambia kwamba atakapojidhihirisha kwao watamuona tu wao, ulimwengu hautamuona. Sasa wakawa wanajiuliza, sasa itakuwaje sasa kwamba ulimwengu sikuone halafu sisi tu ndio tukuone? Yaani wanafunzi walidhani udhihirisho wa kimwili kama ambavyo walimwengu walikuwa wakimuona akitembea nao mabarabarani, akila nao, lakini Yesu alikuwa akizungumza habari ya udhihirisho wa kiroho kwamba atakuja ndani yao kwa njia ya roho yake. Kwa maana yake tunapopokea Roho Mtakatifu tunapokea au tunakuwa na uwepo wa Mungu na mwanaye Yesu Kristo, na hapo tunaingia kati ya ushirika wa Baba na mwanaye kwa njia ya Roho. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Yesu alipokuwa akizungumzia hayo maneno sasa, Yesu alikuwa hazungumzi juu ya habari ya kutuma kiumbe kingine. Maana yake kwamba tunaposema Roho Mtakatifu sio Mungu mwingine au sio kiumbe kingine ambacho kiko kando hapa ya Baba na mwanaye, ila Roho Mtakatifu unakuwa ni uzima wa Mungu kutoka kwa Baba, amempatia mwanaye pasipo kipimo, nasi tunapewa na mwanaye kupitia huduma za malaika, tunapewa, tunakuwa na uwepo wa Baba na mwanaye.
Asante. Asante. Naomba hapo hapo.
Kwa Roho Mtakatifu tunapokuwa naye, sio kwanza tuelewane vizuri kidogo, maana kuna wengine, kwanza Roho Mtakatifu sio malaika, Roho Mtakatifu sio Yesu, ila ni uwepo wa Yesu, kwa sababu roho yake na yeye sio viumbe viwili tofauti.
Asante. Hapana. Hapana.
Yeye yupo kama nafsi yenye mwili, lakini Yesu Kristo tunaambiwa ni roho. Labda hayo mafungu nayo tutayasoma. Mungu ni roho na Yesu Kristo ni roho. Mungu kusema ni roho, maana yake kwamba anapatikana kila mahali kwa njia ya roho yake. Lakini kusema Mungu ni roho na Yesu ni roho, sio kwamba hana mwili. Yeye ni nafsi yenye mwili, maana yake kwamba yeye yupo, tutamuona uso kwa uso. Lakini anakaaje ndani yetu? Anakaa ndani yetu kwa kutushirikisha roho yake. Maana yake Roho Mtakatifu sio kiumbe kingine ambacho kinajitegemea pale kando ya Baba na nani na mwanaye. Kwa hiyo ni hivyo, mtu wa Mungu.
Kwa hivyo, kwa hoja na maelezo yako, wakati wa Pentekoste aliyeshuka ni Yesu.
Ndio. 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 Ni uwepo.
Uwepo wa Roho Mtakatifu
Uwepo. Ni uwepo wa Yesu.
ambao umekuja kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani ya nani?
Yaani kwamba uwepo wa Yesu ulidhihirika ndani ya katika siku ya Pentekoste.
Ehe. Ehe. Sawa.
Maanake Yesu alikaa ndani yao, ndani ya ndio.
Kwa hiyo maana alikaa ndani ya wanafunzi, maana yeye ndiye alikuja akakaa ndani ya wanafunzi.
Kwa sababu aliwapa roho yake.
Kwa hiyo maana yake aliyekuja siku ya Pentekoste ni Yesu akakaa ndani ya wanafunzi.
Ndio. Ni hivi, mtu wa Mungu. Unajua natamani tu kwamba tuende vizuri. Umenielewa kwamba Yesu ni nafsi yenye mwili, si ndivyo?
Kabisa.
Yupo.
Ndio.
Ila Yesu anapokupatia roho yake, sio kwamba Yesu anakuwa amekupatia Yesu mwingine.
Ehe. Ehe.
Ila ni yeye, maana amekupatia roho yake. Maana roho yangu mimi sio Paulo, mimi naitwa Paulo. Roho ya Paulo sio Paulo mwingine.
Ila roho ya Paulo ni Paulo mwenyewe. Sisi wanadamu hatuwezi tukamshirikisha mwingine roho yangu. Siwezi nikamshirikisha mwingine roho yangu, nijue anachowaza, nijue anachofikiri, lakini najua mimi mwenyewe kwa sababu ya roho yangu. Lakini kwamba siku ya Pentekoste ulikuwa ni uwepo wa Yesu mwenyewe kwa sababu roho yake ilikuwa pale. Ndiyo maana, hebu nisome kidogo, twende tu kidogo, hebu mpe maiki kidogo hapo msomaji. Mpe tu maiki. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 13. Soma msomaji mstari wake wa kwanza hadi wa tatu, lakini soma pia mstari wa 5. Wakorinto wa pili 13. Labda mtu wa Mungu nikupe Biblia yangu hapa.
Hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu.
Hebu ngoja kwanza afungue pia pale mtu wa Mungu hapo. Wakorinto wa pili sura yake ya 13 mstari wake ule wa kwanza hadi wa tatu, na kisha tutasoma mstari wa 5.
Inasomeka.
Ndiyo.
Hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu.
Ndiyo.
Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno litathibitishwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nimetangulia kuwaambia, na kama vile nilivyokuwapo mara ya pili, vivyo hivyo sasa nisipokuwapo, nawaambia wazi wao waliotenda dhambi tangu hapo na wengine wote, ya kwamba nikija sitahurumia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mstari wa 3, kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo
Ndiyo. Kwa sababu mnatafuta dalili ya Kristo.
asemaye ndani yangu.
Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Aliyekuwa anasema ndani ya Paulo alikuwa ni nani mtu wa Mungu? Ni Kristo. Kwani Kristo alikuwa anasemaje ndani ya Paulo? Maana tunajua kwamba Kristo yeye yuko mbinguni, si ndivyo? Katika chumba cha patakatifu, sasa hivi pa patakatifu, si ndivyo? Lakini tunaambiwa kwamba kipindi Paulo anasema ni Yesu alikuwa anasema. Kwa nini Yesu alikuwa kwamba Paulo anasema, lakini tunaambiwa kwamba aliyekuwa anasema alikuwa ni Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alikuwa amejazwa roho ya Yesu. Maana yake kwamba alikuwa anasema yale ambayo Yesu mwenyewe ameyakusudia. Kwa maana yake kwamba aliyekuwa anasema ndani ya Paulo alikuwa ni Yesu. Kwa Yesu sasa anajidhihirisha kwa njia ya roho yake ndani ya wanafunzi wake. Na ndiyo maana tungesoma hata Matendo 9 pale Paulo kabla ya kuongoka kwake alikuwa akiwatesa wanafunzi. Lakini Yesu alipomtokea alimwambia kwamba Paulo, kwa nini, au Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Na kwa kweli pale waliokuwa wanateswa ni wanafunzi. Kwa nini wanapoteswa Yesu anasema anateswa mwenyewe? Ni kwa sababu roho yake iko ndani ya hao wanafunzi. Yaani cha kuelewa tu hapo mtu wa Mungu kwamba roho na mwenye roho sio viumbe viwili tofauti. Sasa umizimu unatofautisha hivyo vitu. Sasa kumbe Yesu ndiye aliyekuwa ananena ndani ya Paulo. Maanake uwepo wake ulikuwa ndani yake. Sasa tusogee mstari wa 5.
Mstari wa 5 anamalizia, jijaribuni wenyewe
Ndiyo. Jijaribu. Sisi tunaambiwa sasa sisi wa Kristo, kanisa la Mungu, tujijaribu sisi wenyewe
kwamba mmekuwa katika imani.
kwamba tumekuwa katika imani.
Jithibitisheni wenyewe,
Tujithibitishe wenyewe, maana unaweza lazima ujithibitishe mwenyewe.
au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa.
Au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu? Isipokuwa mmekata. Lazima mtu ajithibitishe, na tunajithibitisha kwa neno la kweli. Ukijua uko kwenye uongo, chomoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa maana yake kwamba anayepaswa kukaa ndani yetu ni Yesu.
Ni Yesu.
Sasa Yesu anakaaje ndani yetu na yuko mbinguni? Anakaa ndani yetu anapotushirikisha roho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amen.
Karibu mtu wa Mungu.
Ya, asante.
Asante.
Kwa hivyo mpaka hapo nimekuelewa kwamba uwepo wa Yesu Kristo unakuja kwa sababu ya nani?
Ndiyo mtu wa Mungu. Ya roho, maana anatushirikisha roho yake au roho wake, ndiyo
Ehe. Kwa maana yake roho wake yuko ndani
yetu.
kwa Yesu,
Yaani maana yake kwamba roho anatoka ndani yake ya Kristo.
maana yake yuko ndani ya nani? Ya Kristo.
Lakini roho wa Mungu anatolewa. Mungu huwa anamimina roho yake.
Ehe. Asante.
Ndiyo.
Sasa twende vizuri hapo.
Ndiyo.
Unajua changamoto huenda ikawa Kiswahili sikielewi vizuri.
Aha, utaelewa tu mtu wa Mungu, utaelewa na wengine wataelewa huko, endelea.
Yeah. Yesu Kristo tunakubali ni Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Ni mwana wa Mungu.
Yaani hivi ni mwana wa Mungu.
Na tunakubali kwamba neno alikuwa nani?
Alikuwa Mungu.
Mungu. Alikuwa Mungu kwa sababu gani? Ulisema kwenye mafundisho ya mwanzo kwamba Yesu Kristo anaitwa Mungu kwa sababu alirithi jina la nani?
Ndiyo.
La baba yake, kwa sababu alitolewa ndani ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndiyo.
Ndipo anaitwa nani?
Mungu. Yaani Yesu ni Mungu katika asili.
Mungu.
Sawa.
Maana ni mwana.
Tuko hapo.
Ila katika nafsi ni, yani katika asili Yesu ni mwana wa Mungu.
Sawa.
Ndio.
Yesu ni mwana wa Mungu, nimekubali.
Ndio.
Kwa mafundisho yako ulisema anakuwa ni Mungu kwa sababu ya kurithi jina, kwa sababu ametolewa ndani ya nani? Ya baba yake ambaye ni Mungu Baba. Tuko vizuri?
Ndio. Ndio.
Na Yohana 1:1 anasema neno alikuwa nani?
Mungu.
Alikuwa Mungu.
Ndio.
Na huyu neno ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Tuko sawa?
Ndio.
Kwa hivyo kama neno alikuwa ni Mungu, lakini ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa huyu tunamuona ni Mungu, lakini katika hali ya nini? Ya uwana. Tuko vizuri?
Sasa
Kwanza naomba nisikilize kwanza.
endelea kidogo.
Anakuwa ni Mungu katika hali ya uwana, si ndio? Kwa hiyo kunakuwa na Mungu Baba, kunakuwa na Mungu, kunakuwa na mwana ambaye ana asili ya nini? Ya uungu. Kwa huyu ni Mungu mwana kwa kurithi kwa baba yake.
Sasa mpe mic kwanza.
Subiri kwanza nimalize.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Sasa inabidi ngoja kidogo.
Subiri nimalize.
Hebu mpe mic kidogo. Nadhani labda unielewa vibaya. Subiri. Mpe tu
Nataka nijenge muktadha wote nimalize ili ujibu kwa pamoja.
Yaani sasa unajenga muktadha wa kitu ambacho kuna kitu naona kwamba kuna mahali hujanielewa vizuri. Labda mpe tu mic, mpe tu mic, mpe tu mic. Sasa tunahitaji tuelewane hapa watu wa Mungu kwamba Yesu anakuwaje Mungu. Yesu anapokuwa Mungu sio kwamba anakuwa Mungu namba 2. Sio kwamba anakuwa Mungu katika nafsi. Maana hilo tuliliona jana hata katika uumbwaji wa mwanadamu kwamba Mungu alianza kumuumba kwanza Adam. Mwanzo 2 mstari wa 7 akampulizia pumzi ya uhai akawa nafsi hai. Lakini Mwanzo 2 mstari wa 21 na 22 Adamu analetewa usingizi. Unatolewa ubavu, anafanywa mwanamke, analetwa kwa Adamu. Huyu mwanamke tunaona kwamba alikuwa ni Hawa. Kwa Adamu anasema kwamba huyu ni nyama katika nyama zangu na mfupa katika mfupa wangu, ataitwa mwanamke. Lakini Mwanzo 5 mstari wake wa 2, mwanamume na mwanamke Mungu aliwaita Adamu. Na tukaona kwamba Mungu alimuhitaji au kwamba Hawa anakuwaje naye Adamu? Hawa anakuwa Adamu kwa sababu ametolewa ndani ya Adamu. Maanake kwamba Hawa anakuwa Adamu katika asili, lakini Hawa katika nafsi ni mwanamke. Ndiyo maana leo tukisema kwamba Adamu asimame au Adamu wasimame, watasimama wanaume. Tukisema kwamba Hawa asimame, watasimama wanawake. Maana Hawa katika nafsi ni mwanamke. Tunapozungumza nafsi, tunazungumza kwamba mwenye mwili, sawa? Mwenye mwili anayojitegemea. Kwa tukisema katika nafsi kwamba Hawa asimame, anasimama mwanamke. Adamu asimame au Adamu asimame, wanasimama wanaume. Lakini kwa nini Hawa naye anaitwa Adamu? Anaitwa Adamu kwa sababu ametoka ndani ya Adamu. Ni Adamu katika asili, lakini katika nafsi yeye ni mwanamke. Kwa hiyo basi, kumbe tunaposema kwamba Hawa ni Adamu, sio kwamba ni Adamu tunakuwa na Adamu wawili, hapana. Adamu ni mmoja ambaye ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika nafsi Adamu ni mmoja. Ndiyo maana kwamba Mungu hilo alilifundisha ili ya kwamba malimwengu ya wapate kuelewa viumbe vyake kwamba yeye na mwanaye wana uhusiano kwa namna gani. Kwa hiyo kwamba Yesu yeye ni mwana wa Mungu, maana yake ametoka ndani ya Baba, ametoka ndani ya Mungu. Mungu akampatia mwanaye roho wake pasipo kipimo. Injili ya Yohana tulisoma 3 mstari wa 34. Lakini kwamba Yesu anakuwaje Mungu? Ndiyo maana nikasema msomaji achukue tena maiki halafu utarudi. Naona labda kuna mahali hukunielewa vizuri, mtu wa Mungu. Na mtu wa Mungu tukubaliane, tutembee tuna andiko, tukitembea na andiko itakuwa rahisi. Nadhani tukimaliza hapa tunaweza ukapumzika kidogo, tutakaribisha mwingine, lakini usiogope tena kurudi, si ndivyo? Utarudi tena mtu wa Mungu, usiache kabisa kurudi, rudi. Sasa hebu tumalize kwanza hapo, Yesu anakuwaje Mungu? Injili ya Yohana 5 mstari wa 18. Injili ya Yohana 5 mstari wa 18.
5 mstari wa 18.
Ndiyo.
Neno la Mungu limeandikwa 5:18.
Inasemaje? Ndiyo.
Inasomeka:
Inasomekaje?
basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Wayahudi walitaka kumuua Yesu.
kwa sababu hakuivunja Sabato tu.
Unajua alipokuwa anaponya siku ya Sabato walimsingizia. Unajua Yesu hakutenda dhambi, tunaamini hilo. Maana angevunja Sabato maana yake kwamba angetenda dhambi. Yesu walimsingizia kwa kuponya siku ya Sabato, ametenda nini?
Dhambi Sabato.
Yaani amevunja nini? Lakini Yesu hakuvunja Sabato.
Naam.
Ndiyo. Yesu hakuvunja Sabato. Endelea.
Kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba yake,
Ndiyo. Ndiyo. Yesu alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
akijifanya sawa na Mungu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake kwamba Yesu kuwa mwana wa Mungu au Yesu kumwita Mungu baba yake, maana yake anakuwa sawa na Mungu, anakuwa asili sawa na baba yake. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kuwa Mungu ni kwa sababu tu ya mwana. Tunaongeza fungu jingine, tunaongeza Injili ya Yohana 10 anzia mstari wa 30 tushuke mpaka 36 hapo.
Injili ya Yohana sura ya 10.
Injili ndiyo. Na hapo Yesu kujitangaza tu kuwa mwana wa Mungu, Wayahudi walikuwa wanamzunguka na mawe wampige. Maana walielewa kwamba mwana wa Mungu anakuwa na mamlaka sawa na baba yake. Maana yake kwamba anapaswa pia kusujudiwa. Unajua hata Yesu wanafunzi wake walimsujudia kwa sababu yeye walitambua kwamba ni mwana wa Mungu. Sasa tusome.
Yohana Injili mstari sura ya 10.
Ndiyo.
Nipe aya.
Anzia mstari wa 30 kwenda 36.
Inasomeka: Mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema
Ndiyo. Wakasema kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe mwenyewe u Mungu. Hebu endelea mstari wa 36.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba 36, je, Yesu ambaye, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mwamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Au endelea. Ndiyo. Ndiyo. Au nenda mstari wa 36 tumalizie. Yes. Ndiyo. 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 Kumbe Yesu yeye alisema ni mwana wa Mungu. Na hivyo wakasema kwamba wewe unakufuru, maana sasa wewe unataka kujifanya wewe ni Mungu. Maana mwana wa Mungu anarithi vyote kutoka kwa Baba, kama ambavyo mwana wa mwanadamu naye ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambavyo mwana wa ng'ombe naye ni nani?
Ng'ombe.
Mwana wa Mungu anakuwa Mungu. Lakini kwa mfano mimi naitwa Paulo Komesha. Mimi mtu akiniita Komesha naitika, kwa sababu ni jina la baba yangu, nimerithi, na ndivyo ilivyo.
Naam.
Lakini mtu akiniita kwamba mwana wa Komesha naitika, ila akiniita kwamba Komesha mwana, Komesha mwana, unaona, Komesha mwana siitiki. Maana unaposema Komesha mwana, maana yake ni Komesha mwingine tofauti na mwana wa Komesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni sawa na kusema, ukisema mwana wa Mungu maana yake kwamba unamzungumzia Yesu, ila ukisema Mungu mwana, hilo andiko kwenye Biblia halimo, na hilo andiko tu limepachikwa kwenye Injili ya Yohana 1 mstari wa 14. Tumekuja na King James Version. Hiyo Biblia tumekuja nayo. Na naiomba mtumishi. Maana hilo fungu limepachikwa. Unajua shetani amefanya kila jitihada za kutaka kubadilisha, na leo najua hapa kuna watu ambao pia wataweza kuielewa lugha, wanaielewa lugha hata hii ya kikoroni tutaelewa. King James Version hii ni Biblia ambayo tafsiri za Biblia zote, hii inaitwa Biblia wa Protestant ya tafsiri ya mwaka 1000, naiomba mtumishi hapa, ya mwaka 1611 hii. Kwa hizi Union Version sijui nini zote, hii hapa ndiyo Biblia wa Protestant. Tunaposema wa Protestant ni wale ambao walipinga mafundisho ya kanisa Katoliki, wakiwemo akina Martin Luther. Walisimama na ukweli, lakini walipokufa wafuasi wao wakarudi tena huko, yani wakayarudia mafundisho huko. Na tena leo ukiwauliza wanasema wanamuita Martin Luther kwamba alikuwa ni muasi, yani ni ajabu. Sasa hii King James Version inatueleza hata hilo fungu la Injili ya Yohana 1:18 lilipotoshwa. Kwa usahihi wake ukiona kwamba aha, kuna shida pale, unarudi kwamba shida ni tafsiri au ni mimi msomaji, unaangalia matoleo mengine, hasa hii King James Version. Kwa hiyo hebu tusome. Kwa maana yake kwamba Yesu ukimuita mwana wa Mungu, tena samani kidogo, tunahitaji kusoma fungu moja kidogo kidogo tu, fungu moja tu, fungu moja tu. Kwa Yesu ukimuita mwana wa Mungu, maana yake kwamba Yesu unamtendea haki. Ila ukimuita Mungu mwana, hiyo ni imani nyingine. Hata Yesu hakuwahi kujitambulisha kwamba yeye ni God Son, yani ni God Son, ila alisema kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alisema yeye ni mzaliwa wa Mungu. Lakini tunasoma fungu moja ambalo nimeona irudi maiki, tunasoma kile kitabu cha Injili ya Yohana 8 mstari wa 49.
Unajua Yesu kwa kusema mwana wa Mungu, Wayahudi na shetani hicho kitu hakipendi. Na mtu akikiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu anaushinda ulimwengu. Yaani kwamba mamlaka za shetani zinatetemeka. Maana unapokiri Yesu ni mwana wa Mungu, maana unakiri kuna Baba, na huo ndio kuushinda ulimwengu. Kwa hiyo maana yake kwamba shetani hilo halitaki lisikike kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio msingi wa fundisho la utatu, linakataa kata kata kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini sasa tunahitaji kusoma kwamba Injili ya Yohana 8 mstari wa 49. Maana Yesu alipokuwa anasema mwana wa Mungu anataka kumpiga mawe. Anaposema mwana wa Mungu anamwambia una pepo. Sasa Yesu aliwajibuje?
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mwanivunjia heshima yangu.
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mnanivunjia heshima yangu. Hebu rudia, kuna pikipiki ilikuwa inapita.
Anasema Yesu akajibu, mimi sina pepo,
Ndiyo. Yesu akajibu, mimi. Maana Yesu anaposema yeye ni mwana wa Mungu anasema wewe una pepo. Ndiyo.
mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mwanivunjia heshima yangu.
Mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mnanivunjia heshima yangu. Kwa hiyo maana yake kukataa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu ni kumvunjia Yesu heshima. Kwa Yesu ili tumpatie heshima yake, tunampatia heshima yake kwamba ni mwana wa Mungu na tunamsujudia kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ibada inamwendea Baba, Baba amempatia mwanae mamlaka yote, inamwendea pia mwanae. Sasa karibu mtu wa Mungu, halafu baada ya hapo tukaribishe mwingine, lakini baada ya muda kama kutakuwa na swali wewe rudi tu.
Kwa mujibu wa maelezo,
Ndio.
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Na wewe umesema Yohana 1:18 kulingana na maelezo kwamba limepachikwa kwenye Biblia, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Tulisome fungu la 18 la Yohana 1:18.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Ndio.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Ndio. Ndio. Sasa sikiliza hapo sasa.
Ngoja nirudie.
Ndio.
Fungu linasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Ndio. Ndio.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Ndio. Ndio. Sasa mimi ndio.
Ngoja nimalizie. Kwa maelezo yako sasa, hili fungu limepachikwa kwa siri kwenye Biblia.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na wewe wakati unahubiri ulikuwa unatumia Biblia gani?
Ni hivi, unaona mtu wa Mungu?
Na twende vizuri. Ulikuwa unatumia Biblia gani?
Usiulize hivyo, ngoja, unajua Biblia inavyosomwa? Ndiyo maana unaona kuna matoleo ya Biblia, sawa?
Manake kama limepachikwa kwa siri, manake hata hiki unachokifundisha wewe kitakuwa kina changamoto. Kwa sababu unatumia hii ambayo ina mafungu ambayo yamepachikwa kwa siri.
Wewe sasa na hapo sasa hatusomi hivyo Biblia. Hebu sikiliza sasa, wewe keti tu kwanza, kaa tu mtu wa Mungu.
Tunasomaje?
Ndio maana mimi uliniambia nisipaniki nikakubali kwamba ndio maana nikatulia.
Hata mimi sijapanic.
Sasa subiri sasa nakufundisha au tufundishane. Hebu chukua hii Biblia King James Version. Na kama kuna mtu ambaye anajua lugha hii ya Kikoroni tutatafsiri, atasikiliza, si ndivyo? Sihitaji kuuliza elimu yako, sawa?
Leta nisome mimi mwenyewe.
Aha. Hebu tu mimi nitatafsiri. Kama nikitafsiri vibaya utanirudisha. Nikitafsiri vibaya utanirudisha. Ngoja tuwe tunaangalia muda, maana nadhani baada ya hii tukaribishe wengine, tuna nusu saa mbele, maana inahitaji leo tuulize maswali yote. Haya, soma mwenyewe sasa. Soma mwenyewe msomaji.
Fungu linasema, hii ni the Gospel of John.
Ndio. Ndio.
No man has seen God at any time.
Mimi na tafsiri sasa. Rudia, mimi nitakuwa na tafsiri.
No man has seen God at any time.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
The only begotten Son,
Mwana mzaliwa pekee
which is in the bosom of the Father,
aliye katika kifua cha Baba,
he hath declared him.
yeye ndiye aliyemfunua. Hebu turudie tena ili ni tafsiri. Utaniambia na wewe.
No man hath seen God at any time.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
The only begotten Son,
Mwana mzaliwa pekee
which is in the bosom of the Father,
aliye katika kifua cha Baba, yeye ndiye aliyemfunua.
he has declared him.
Sasa hebu sasa tunasoma watatu sasa. Tungekuwa na maiki tatu, hebu soma nilivyo tafsiri na hapo. Hebu ngoja. Mimi nitakuwa nasoma huko.
Ili tuone kwamba sasa chenga iliwekwa wapi na wewe mtu wa Mungu ili uelewe. Nadhani hukuielewaga hii. Haya, soma sasa.
Hii ya Kiingereza
Soma hii ya Kiingereza hapo.
anasema hivi:
Ndio.
No man has seen God at any time,
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
the only begotten Son.
Sasa hapa yani huko inasomeka kwamba mzaliwa pekee wa Mungu, mzaliwa pekee, only begotten son, mzaliwa pekee. Huku wamesema Mungu mwana. Unaona? Badala ya kusema mzaliwa pekee, huku likawekwa neno nini? Mungu mwana. Unaona sasa mtu wa Mungu? Malizia hapo.
Which is in the bosom of the Father,
Aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua.
he has declared him.
Kwa hiyo maana yake kwamba ilipaswa isomeke hivyo kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, mwana mzaliwa pekee wa Mungu ndiye aliyemfunua, sio kwamba Mungu mwana ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo kwamba pale kuna maneno yaliingizwa mtu wa Mungu, na hiyo ngoja tu nikueleze. Unajua shetani, ndiyo maana Mungu atusaidie, tutafundisha unabii kwa muda wa miaka 1260 tangu mwaka wa 538 hadi 1798 Biblia zilichoma moto, na wale walioiamini Biblia walichoma moto. Na kama mtu hata kama alikuwa amezikwa kwenye hiyo familia, amezikwa katika imani ya kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alifufuliwa, na hiyo maiti iliendelea kuwanukia kwenye hiyo familia mpaka wakane ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, na warudi kutunza Jumapili. Mateso yalikuwa ni makali, tutafundisha. Kwa hiyo fundisho hili likapachika Biblia kuna mikono iliingiza. Sasa Mungu huwa analinda neno lake. Kwa sababu Mungu huwa analinda neno lake na neno la Mungu limevuviwa. Unapoona kwamba hapa panatofautiana, lazima ujifikirie, ni mimi msomaji au tafsiri iliyotumika hapa? Na kama tafsiri iliyotumika hapa, lazima mimi nirudi kwenye maandiko. Kwa mfano, ningekuonyesha tu kwamba hata fungu ningekuonyesha. Kwa mfano, ukisoma King James Version, ile waraka wa kwanza wa Yohana fungu la sura ya 5 mstari wa 8, si ndivyo? Kwenye King James Version ni mstari wa 7. Unajua lazima Biblia tuwe wachunguzi. Kwenye King James Version kwenye asili ni fungu la 7, ila huku ni fungu la ngapi?
8.
La 8. Unaona? Kwa sio kwamba sasa kwa kuona hivyo Biblia hiyo tusiitumie. Tunaitumia, lakini tukijua kwamba wapi ambapo shetani amefanya hila zake. Maana Biblia kwa kweli zilichomwa, lakini kwamba tunayo King James Version, lakini na matoleo mengine lazima tulinganishe andiko kwa nini? Kwa andiko. Kwa hiyo kwenye Biblia kuna mwana wa Mungu, hakuna Mungu mwana. Kwa hiyo fungu lilipaswa lisomeke hivyo kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, mzaliwa pekee wa Mungu ndiye ambaye Mungu alimfunua, sio Mungu mwana ambalo limewekwa pale.
Mpaka hapo sasa, mpaka hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo tunapofika kwenye ile fungu,
Ndiyo.
kwenye hii Biblia, hatutakiwi kuitumia hii Biblia.
Ndiyo.
Nataka tutumie King James.
Yaani maana yake sasa hapo inabidi kumwelewesha mtu aelewe. Na mgogoro mpaka kubadilisha hilo fungu ni fundisho la utatu. Wewe tufuatilie tu, hatujafikia kwenye tutafika tu vizuri. Kwa hiyo utatuelewa vizuri. Maana hili fundisho watu wanacheza. Hili fundisho hata tunapo, unajua sitaki kuuliza kwamba wewe ni imani gani, lakini mimi najua. Tumekuwa tukifundishwa hata kule unabii wa Danieli 7, si ndivyo? Tunaelezwa habari ya wanyama wanne. Mnyama wa nne alikuwa na pembe 10, si ndivyo? Lakini kuna pembe tatu ziling'olewa na pembe ndogo, si ndivyo? Sasa huwa hatuambiwi zile pembe tatu kwa nini ziling'olewa. Tutafundisha hapa ziling'olewa, Waheruli, wa Vandals na Ostrogoths waling'olewa kwa sababu walipinga fundisho la utatu. Tutafundisha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni kuombe tu kwa hiyo kwa uelewa hiyo huo unaweza ukaenda nayo hiyo Biblia na nyingine ukakuta unalinganisha kule, halafu tukaribisha swali jingine. Nenda nayo, tunaenda nayo tu.
Hakuna sababu ya kwenda nayo.
Asante. Mwingine mwenye swali. Mwingine mwenye swali.
Lakini naomba nimalize na kafungu kamoja tu.
Aha.
Yeah. Marko 3:29
Ndio. Ndio.
28 na 29.
Ndio.
Marko 3:28 na 29.
Ndio. Na 29. Ndio.
Nitasoma tu hapo nitaondoka.
Soma mtu wa Mungu. Sasa kama utasoma utaondoka, sasa ni swali. Sasa kama ni swali inabidi ubaki.
Sawa.
Maana ukisoma tu tena ukaondoka sasa itakuwa ni shida nyingine. Wewe soma tu uwe na amani mtu wa Mungu.
Anasema hivi: Amini nawaambia.
Ila ndio. Amini nawaambia. Unasoma fungu la ngapi?
28.
Ndio.
Amini nawaambia, dhambi zote zitasamehewa wanadamu Na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele.
Ndio. Ndio. Ndiyo. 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 Aha. Sasa hapo unajua tena, sasa hebu kaa tena. Sasa umeleta swali na lazima na hapo tupite kwamba kumkufuru Roho Mtakatifu maana yake ni nini?
Ndiyo.
Maana leo watu wanapokata, unajua kwanza Utatu Mtakatifu sio kusema Baba, Mwana na Roho. Watu wanaposema kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu mwingine ila ni Roho ya Mungu, wanakimbilia tena, na haya yanajengwa na walimu wa dini. Wanasema hawa wanakufuru Roho Mtakatifu, wanakataa Roho Mtakatifu. Kwa wale wanaosema kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu Roho, maana yake kwamba hao ndio wanaomkataa Roho Mtakatifu. Sasa na kumkufuru Roho Mtakatifu inamaanisha nini? Si ndivyo watu wa Mungu? Lazima maandiko tuyasome. Kitabu cha Mathayo, fungua msomaji. Lazima hiyo kwa manufaa ya wengine. Sasa kumkataa, kumkufuru Roho Mtakatifu inamaanisha nini, ambayo mtumishi wa Mungu amesema hapa. Soma msomaji, tukimbie kidogo, anzia mstari wa 18 tutembee hadi mstari wake wa 32.
Nipe sura
12. Mwenye swali mwingine, watu wa Mungu hao wanasogea hapa.
12 aya
Mwenye swali mwingine anzia 18.
12 aya ya ngapi? 18 inasema,
Mwenye swali mwingine asogea hapa tunaposoma hili fungu.
tazama mtumishi wangu niliyemteua,
Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu.
mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye,
Ndiyo, huu ni unabii Mungu akizungumza juu ya habari ya mwanae. Ndiyo,
nitatia roho yangu juu yake,
Mungu alisema atatia roho yake juu yake, juu ya mwanae.
naye atawatangazia mataifa hukumu.
Ndiyo,
Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani.
ndiyo, ndiyo,
Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata iletapo hukumu ikashinda.
ndiyo, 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 ndiyo,
Na jina lake mataifa watalitumainia.
ndiyo.
Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo.
Yesu wakati ule akisema hayo maneno kwamba ule unabii kwamba sasa umetimia, kwamba Mungu amemtia mafuta mwanae, wakati ule Yesu akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye huyu mtu alikuwa ni bubu.
Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu,
Mambo matatu, sikiliza.
akamponya.
Akamponya yule bubu, akanena na kuona.
Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi?
Wakashangaa, wakasemaje? Wakasema, maana Yesu alimchukulia chukulia tu, wakasema huyu si mwana wa Daudi?
Lakini Mafarisayo waliposikia walisema,
Mafarisayo hao walimu wa dini. Unajua leo watu wanaamini sana walimu wa dini kuliko kujisomea, na ndiyo maana na sisi tunawaambia kwamba tupimeni. Ndiyo maana mafundisho yetu tunatoa uhuru watu uulize maswali. Leo watu wameweka imani yao kwa wachungaji na akili zao wakati mwingine wamekataa wasizishughulishe. Sasa hao walikuwa ni walimu wa dini, hao Mafarisayo. Ndivyo ambavyo imetokea leo. Ndio
Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo.
Mafarisayo waliposikia walisema, huyu anatoa mapepo, anaponya kwa njia ya Beelzebuli mkuu wa pepo.
Basi Yesu akijua mawazo yao
Yesu akijua mawazo yao akawaambia,
akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake
kila ufalme ukifitika juu yake.
hufanyika ukiwa.
Ndiyo,
Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
ndiyo. Yesu anawajibu hao walimu wa dini ambao wamekataa neno. Maana lazima ujue walimu wa dini kuna makundi mawili: waliokubali neno wanahubiri ukweli, waliokataa neno wanahubiri uongo na wanaupinga ukweli. Kwa lazima haya makundi uyabainishe wakati huu wa mwisho, la sivyo utapotea mtu wa Mungu. Na unapogundua hivyo, chomoka kama mshale. Endelea.
Na shetani akimtoa shetani
Yesu anawaambia sasa, kama mimi nimetoa pepo kwa njia ya Beelzebuli ambao kwamba ni shetani, na shetani sasa akimtoa shetani, ufalme wake sasa utakuwa umefitinika.
amefitinika juu ya nafsi yake,
Endelea.
basi ufalme wake utasimamaje?
Ndiyo.
Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli,
Mimi sasa nikitoa pepo kwa Beelzebuli,
je, wana wenu huwatoa kwa nani?
maana yake kwamba kumbe mawakala wa shetani ili watoe pepo wanatumia nguvu za shetani. Huo ndio ukweli umeelezwa pale. Kwa Yesu aliwaambia kwamba wana wenu wanatoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Endelea.
Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu.
Ndiyo.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
Kumbe Yesu alikuwa anatoa pepo Kwa Roho ya Mungu. Ndio.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
Mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Kumbe Yesu alikuwa akitoa pepo kwa Roho wa Mungu, maana Roho wa Mungu alikuwa juu yake, alikuwa ndani yake. Mungu alikuwa ndani ya mwanae. Ndio.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Ndio.
Mtu asiye pamoja nami
Mtu asiye pamoja nami, Yesu alisema, yu kinyume changu, Ndio.
yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
Ndio.
Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho
Ndio. Kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
hawatasamehewa.
Maana Yesu alikuwa anatoa pepo kwa Roho wa Mungu, maana Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Mungu alikuwa amempatia mwanae roho yake. Maana yake kwamba Yesu alikuwa anatoa pepo kwa uweza wa Mungu. Kwa hiyo maana yake kwamba Yesu anawaambia kwamba mtu ambaye atapinga kazi ambazo Mungu anazifanya kwa njia ya roho yake ndani ya wajumbe wake au ndani ya watendakazi wake, huyo mtu dhambi yake haitasamehewa. Endelea.
Mstari wa 31.
Endelea mpaka 32.
Mstari wa 33 sasa.
Ndio.
32 anasema, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu
Ndio. Mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa.
atasamehewa,
Maana kumbuka kwamba Yesu aliitwa mwana wa Adamu, lakini pia Yesu ni mwana wa Mungu. Tunaposema Yesu ni mwana wa Adamu, tunazungumzia asili yake ya ubinadamu. Yesu kama mwana wa Mungu ambapo anatujilia kwa njia ya roho yake, yani anapatikana kila mahali, anaitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote atakayenena neno lolote kwa juu ya mwana wa Adamu, huyo mtu atasamehewa. Maana Yesu katika asili yake ya ubinadamu anamwaga damu ili atupatanishe. Lakini mtu yeyote ambaye Yesu anapotuma roho yake, anapokaa ndani yetu, anapokuja ndani yetu, mtu asimkaribishe huyo mtu, kwanza dhambi yake haitasamehewa na hatapata nguvu ya kushinda dhambi. Sasa mtu yeyote atakayenena neno lolote juu ya mwana wa Adamu atasamehewa. Endelea.
bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu
Yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu
hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa
hatasamehewa dhambi yake katika ulimwengu wa sasa hata ulimwengu ujao.
wala katika ule ujao.
Endelea, malizia.
Ufanyeni mti kuwa mzuri.
Asante sana. Kwa hiyo maana yake kwamba kumbe kumkufuru Roho Mtakatifu, maana tumejifunza na kuona maandiko yanasema Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu au roho ya Mungu. Maana yake kwamba Mungu anapotenda kazi ndani ya wajumbe wake, anatenda kazi kwa njia ya roho yake. Maana anakuwa amewashirikisha roho yake, matendo yake Mungu yanadhihirika ndani yao, maana wana roho yake. Sasa mtu anapoanza kupinga kwamba hiki kinachofanyika ni kwa njia ya pepo, maana Yesu alisema kwamba anatoa mapepo kwa njia ya Beelzebuli, mkuu wa pepo, yani kwa shetani. Yani walimaanisha kwamba nguvu iliyomo ndani ya Yesu ni nguvu ya shetani. Maana yake kwamba walikuwa wanapinga kazi za Mungu anazozifanya kwa njia ya roho yake ndani ya mwanae, au Mungu anapofanya kazi zake kwa njia ya roho yake ndani ya wajumbe wake, yule anayepinga huo ukweli ndiye anayekufuru Roho Mtakatifu. Huo ndio ukweli wa maandiko, na sio kusema kwamba wale wanaosema kwamba Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu na wala sio kiumbe kingine ambacho leo kinaitwa Mungu Roho, ndiko kukufuru. Wameyageuza maandiko, na hiyo ni kutumia maandiko vibaya. Asante sana. Naamini sijui mtu wa Mungu alikuwepo, maana aliacha kama swali. Sasa wengine watakuwa wamenufaika. Basi mwingine mwenye swali. Mwingine mwenye swali. Sasa leo tunazika hilo fundisho ili wakupona wapone. Wakupona wapone, lakini kama kukiwa na swali jingine tuulize ili ya kwamba tuweze sasa kufikia tamati.
Amina, tunabarikiwa.
Amina, mtu wa Mungu.
Nauliza swali hili.
Ndio.
Nyie mnatumia miongozo ya kujifunza Biblia kwa mpango kama lesoni?
Aha. Aha. Sasa sikiliza. Mtu wa Mungu amesema nyie mnatumia mwongozo wa kujifunza Biblia Ambayo ni lesoni. Sasa hapa ndipo kwenye changamoto, na hapa ndipo ambapo tumedanganywa. Wale ambao wanatumia lesoni na wale ambao wana kanuni za kanisa, ndiko ambako hili fundisho limeingilia. Sisi kanuni yetu au msingi wetu tunatumia Biblia, lakini tunaamini juu ya manabii. Bwana Yesu asifiwe. Manabii tunapozungumza ni wajumbe wa Mungu ambao Mungu alizungumza nao. Maanake alikuwa anawatuma kwa ajili ya manufaa ya ulimwengu uokolewe, wakiwemo akina Isaya, akina Danieli, akina Yohana, akina Yeremia na wengine. Lakini katika kizazi hiki Mungu ametuma ujumbe kupitia mjumbe wake anaitwa Ellen G. White. Tunamkubali kama nabii wa Mungu na vitabu vyake tunavisoma na tunavikubali. Sasa tunapozungumza habari ya hii miongozo ambayo umesema sasa kwamba lesoni, humo ndimo ambamo wamedanganywa, zipo tena. Sasa hata ili fundisho la utatu ndimo limechomekwa humo humo ndani na watu wanalishwa. Tunao ushahidi, tunao ushahidi. Na hivyo wakati mwingine kuna lesoni pia moja ambayo ilikuwa inazungumza habari ya ujumbe wenye sehemu tatu. Nadhani ilifundishwa hapo nyuma, lakini kasome kwenye Mei 11. Somo la Mei 11 inalosema kwamba muumbaji msalabani. Penyewe wanasema kwamba aliyesema msalabani kwamba Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Wanasema kwamba huyo huyo ndiye aliyesema kwenye Mwanzo 1:26 na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa hiyo ni shida, maana aliyekufa msalabani ni mwana wa Mungu Yesu Kristo, na aliyesema kwamba huko kwenye Mwanzo 1:26 na tufanye mtu kwa mfano wetu alikuwa ni Baba akimwambia mwanae. Sasa hapo wanafundisha kwamba Yesu ndiyo huyo huyo Baba, Yesu ndiyo huyo huyo mwana. Unaona, hiyo ni shida. Kwa hiyo maana yake kwamba sisi hivyo vitu tumeweka pembeni, maana yake ni mawazo wanakaa wanatunga, kila robo mnaletewa. Kwa sisi hivyo vitu hatuna. Tuna Biblia na roho ya unabii. Tunamkubali Ellen G. White kama nabii wa Mungu, na anapotumwa hatumi kwa dhehebu, anatumwa kwa ajili ya ulimwengu uokolewe. Mungu ndivyo huwa anatuma manabii.
Maana yake ni kosa.
Yaani maana yake kwamba tunachoshughulika nacho ni mafundisho. Ni mafundisho. Kwa kifupi tu kwamba hatuvitumii kwa sababu ya mafundisho yake. Hatuvitumii.
Ndio.
Hatuvitumii. Mwenye swali mwingine?
Swali lingine.
Ndio.
Jana mlikuwa mnafundisha Roho Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Haupo.
Ndio, na tulikujibu ukaelewa.
Mimi Ezekieli nilivyobatizwa walitumia maneno haya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe Ezekieli, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Ndio.
Nyie mnabatiza ubatizo gani?
Asante, mpe maiki msomaji. Kwamba mtumishi anauliza sasa nyie mnabatiza ubatizo gani? Soma Mathayo 28 mstari wa 18 na 19 hadi 20. Kwamba mnabatiza sasa ubatizo gani?
Kitabu cha
Asante.
Mathayo 28:18.
28 mstari wa 18 hadi 20.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, Ndiyo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ndiyo. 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 Na Roho Mtakatifu, Ndiyo.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote, hata ukamilifu wa dahari.
Ndiyo. Niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sasa sikiliza, Yesu katika agizo la ubatizo aliagiza kwamba watu wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa lazima hapo tuelewe kwamba jina Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na hapo hajasema kwa majina, amesema kwa jina. Maanake lazima tuelewe kwamba Baba ni nani, Mwana ni nani na Roho Mtakatifu ni nani. Maana Baba, tukirudi katika maandiko, kitabu kile cha Waefeso 4 mstari wa 6, tusome tuelewe Baba ni nani. Baba tuelewe kwanza ni nani. Ndiyo. Maana wanakuambia kwamba Baba, kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, lakini hapana, lazima tuelewe Baba ni nani, Mwana ni nani na Roho ni nani.
4 mstari wa 6
Ndiyo.
inasomeka, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Ndiyo. Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Baba ndiye Mungu mmoja, ndiye Mungu mmoja.
Amina.
Leo wanaapishwa kwamba kabla hujabatizwa unaambiwa kwamba unaamini Ya kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nafsi tatu za milele?
Ndiyo, nakubali.
Unasema kwamba ndiyo nakubali au ndiyo naamini. Unaona?
Ndiyo.
Lakini Wakristo ili wabatizwe lazima uamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa Matendo 8 mstari wa 37. Lazima uamini. Na unapobatizwa sasa, tunabatizwa huu ubatizo alioagiza Yesu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeelewa kwamba kumbe Baba ndiye Mungu mmoja. Sasa mwana lazima naye tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuelewe kwamba huyu mwana ni nani. Tunasoma tu kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 15.
16:15.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasomeka.
Ndiyo.
16:15.
Ndiyo.
Imeandikwa, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Ndiyo. Akawaambia Yesu, Ndiyo.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndiyo. Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana pale ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wetu hapo.
Amina.
Lakini roho ni nani? Lazima pia tuelewe roho ni nani. Roho ni nani?
Roho ni nani?
Warumi 8. Warumi 8 mstari wa 9. Lazima tuelewe sasa roho ni nani. Halafu twende mpaka mstari tu wa 11 ili tufunge kabisa.
8 mstari wa 9.
Hadi 11.
Neno la Mungu limeandikwa.
Ndiyo.
Inasomeka, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ndiyo. Lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, hamufuati mwili bali mwaifuati roho.
ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, maana tunaelezwa kwamba kumbe Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu na roho wa Kristo, na huyo roho wa Mungu na roho wa Kristo anapaswa akae ndani yetu ili tuwe wa Kristo au tuwe wa Kristo.
huyo si wake.
Lazima huyo roho wao akae ndani yetu.
Amen. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Ndiyo. Na Kristo akiwa ndani yenu, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
ndiyo, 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 ndiyo. Kumbe roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Maana yake kwamba kumbe tunapobatizwa kwa ubatizo ule wa Mathayo 10:28 mstari wa 19, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maana yake kwamba tunakiri ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba, kuna Mwokozi mmoja Yesu Kristo mwana wa Mungu, na tunapata ushirika kati ya Baba na mwanaye kwa sababu tunakuwa tumeshirikishwa Roho wao anakaa ndani yetu, ili tupate tabia yao au tupate tabia ya Mungu na tuweze kushinda dhambi.
Yetu
Maana yake kwamba kumbe kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunapokea tabia ya uungu. Ndiyo maana jina kwenye Biblia huwa inamaanisha pia tabia, tabia kwa jina. Ndiyo maana kwamba hata Yakobo kabla hajaitwa Israeli tunaambiwa kwamba aliitwa Yakobo, si ndivyo? Maana yake mjanja mjanja. Baadaye Mungu akambadilishia jina akamwita nani?
Israel.
Israeli. Kwa jina pia huwa linawakilisha tabia. Kwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu inawakilisha tabia ya uungu, ambao uungu una Mungu ambaye huyu Mungu ana mwanaye, lakini Mungu ni nafsi iliyo hai, ana roho ambayo hiyo roho amempatia mwanaye pasipo kipimo, nasi tunashirikishwa huyo roho au hiyo roho ili tuwe na tabia ya Mungu. Kwa hiyo maana yake kwamba ubatizo tunaobatiza ni yule wa Mathayo 28 mstari wa 19.
Amina.
Tofauti yetu na wale wanaoamini fundisho la utatu, wao wanaamini ya kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana wanatanguliza kwanza kukuapisha huku, na ukikataa hawakubatizi. Ukilikataa ili fundisho la utatu, wanakuuliza unaamini ya kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za milele? Unasema ndio, nakubali, na ndio limewekwa mwanzoni. Unajua hili fundisho lina historia yake nzito, ndio maana mwaka huu linafanyiwa Jubilee, hili fundisho la utatu, Jubilee ya kufikisha miaka 1700 tangu lilianzishwe mwaka wa 325 kule Nicaea na mfalme Konstantino. Ndio maana leo linafanyiwa Jubilee ya miaka 1700. Unajua kitu kinachofanyiwa Jubilee maana yake kina mwanzo. Kina mwanzo, na hili ni fundisho la Kiajemi. Liliingia ndani ya Ukristo, Wakristo wao walilipinga. Na ndiyo maana kwamba kuna pembe tatu tutafundishwa ziling'olewa kwenye Danieli 7, hasa kwenye mnyama yule wa nne. Ziling'olewa, falme wake walipinga. Kwa maana yake wanaofundisha utatu wanasema kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, lakini maandiko matakatifu yanatuambia kwamba Mungu mmoja ni Baba, Na ili mtu kwamba aweze kubatizwa lazima aamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ndipo azamishwe ndani ya nini?
Ya maji.
Na anapozamishwa ndani ya maji, maana yake kwamba anabatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho nini? Mtakatifu. Maana yake kwamba anakubali ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba, Mwokozi mmoja Yesu Kristo, Roho mmoja, Roho wa Mungu na Roho wa nani? Roho wa Kristo. Tunashirikishwa ili tuwe na ushirika kati ya Baba na mwanaye. Baba na mwanaye wakae ndani yetu, tuwe na tabia ya kiungu, tuwe na tabia ya kiungu, tuweze kushinda dhambi, tuweze kushinda ulimwengu. Kwa huo ubatizo ndio tunabatiza mtu wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo ndiyo maana kwamba mtu ambaye amebatizwa katika ule ubatizo wa kuapishwa, kwamba kuna unakubali ya kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nafsi tatu za milele. Maana yake kwamba wewe uliapa kwa miungu mingine. Maana Mungu mmoja wa Biblia, hebu tumuulize, Mungu mmoja wa Biblia ni nani? Wakorinto wa kwanza 8:6. Wakorinto wa kwanza 8:6. Ndiyo maana kwamba mtu aliyebatizwa huo ubatizo anapaswa abatizwe tena ubatizo wa Biblia. Lazima amini ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba.
8:6 kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Ndiyo, Korinto wa kwanza 8:6.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Lakini kwetu sisi ndiyo, sio Baba, Mwana na Roho.
Naam. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Lakini kwetu sisi wa Kristo Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Malizia. Ndiyo. Ndiyo.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Ndiyo. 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 Asante. Ndivyo maandiko yanavyosema. Mungu mmoja sio Baba, Mwana na Roho. Mungu mmoja ni Baba. Umeelewa mtu wa Mungu? Asante sana. Mungu akubariki. Na tutakuwa na ubatizo siku ya Sabato. Tutakuwa na ubatizo, tutaweka utaratibu mzuri. Wale ambao wako tayari kwa ajili ya ubatizo, wale ambao wako tayari kwa ajili ya kubatizwa wajiunge na kanisa la Mungu, yani wajiunge na imani ya Biblia. Unajua leo watu wanadanganywa na majina ya madhehebu na watapotea wengi. Unajua, Mungu atusaidie. Kwa hiyo wale ambao wanaikubali hii kweli, wanaoikubali hii kweli watajiunga na watu wa Mungu ulimwenguni. Kanisa la Mungu, kanisa sio la mwanadamu, kanisa ni la Mungu na lazima lifuate mafundisho ya Mungu. Kando na hapo ni biashara za watu na ni kwenda motoni. Ndivyo maandiko yanavyosema. Yesu yuko karibu kurudi, lazima watu waonywe, wakimbie kutoka Babeli, kukimbia kutoka kwenye machafuko ya siku za mwisho. Maana Babeli ya mwisho ni muunganiko wa makanisa ambayo kwamba yamekataa neno la Mungu na kuungana. Ndivyo maandiko yanavyosema. Tutaendelea kufundisha. Sasa kuna mwenye swali wa mwisho? Basi tunahitaji kuwahitimisha. Tunapoenda kuhitimisha, muda wetu sasa ukiwa umefikia tamati, mahubiri yetu sasa ndivyo yanasonga, ndivyo yanaendelea kupamba moto. Na hivyo wale ambao wako tayari kujiunga na kanisa la Mungu wajitoe kimasomaso waziwazi. Basi hebu tuweze kusoma Ufunuo 18 mstari wake wa 4.
18 aya ya 4 kitabu cha Ufunuo.
Ndiyo, ndiyo.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu,
Sauti nyingine ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Kuna mapigo 7 yanakuja juu ya wale waliomsujudia mnyama na sanamu yake na wamepokea chapa yake. Tutafundisha. Kwa hiyo maana yake kwamba sanamu ya mnyama ambao ni muungano wa makanisa, fungu au fundisho kiini linalounganisha ni fundisho la Utatu Mtakatifu. Labda tutoe ushahidi tunapomalizia. Watu wanadhani tunacheza. Fundisho linalounganisha, fundisho kiini, hiki ni kitabu. Ukienda kwenye maktaba za kanisa Katoliki utakipata, unakisoma. Ni vitabu vinauzwa, unasoma. Sasa sikiliza. Nafungua ukurasa wake wa 65, kinaitwa miaka 400 ya kuzaliwa kwa Kongresia ya uenezaji wa imani kwa watu wote. Sasa sikiliza, wala ambao mnatetea fundisho la utatu, maana hii injili inapaswa itolewe ushahidi ili ya kwamba tuweze kupona. Sasa katika ukurasa wake wa 65, kichwa kidogo kinasema juhudi za kanisa Katoliki kutafuta umoja wa kanisa au juhudi za kiikumene. Ikumene maana yake ni muungano wa makanisa. Sasa sikiliza.
Bwana kwa karne zote ulifuatia kwa hekima na subira azimio la neema yake kwetu sisi wenye dhambi, kati ya ndugu zetu waliojitenga. Najua kwa Mprotestanti wa kweli anawaelewa hao waliojitenga, ndio maana waliitwa wa Protestant. Twende msomaji, waliitwa Kuprotest maana ni kupinga, walipinga mafundisho ambayo yalikuwa kinyume na neno la Mungu, wakajitenga kina Martin Luther.
Protestant.
Ndio maana wasisi au wafasi wao tena wamerudi kule. Kati ya ndugu zetu waliojitenga, anasema kwamba harakati za urudishaji wa umoja wa Wakristo wote zinazidi kupata nguvu siku kwa siku, nayo imewashwa na neema ya Roho Mtakatifu. Wanasema nayo imewashwa na Roho Mtakatifu. Unajua shetani ni mjanja. Wanaoshiriki katika harakati za umoja ziitwazo za kiikumene ni wale wamwombao Mungu katika Utatu Mtakatifu. Hebu naomba katekisi mdogo, mtumishi. Naomba katekisi mdogo. Kumbe wale wanaoshiriki, maana huwezi kuwa mwanachama wa umoja wa makanisa bila kuamini hili fundisho. Leo watu wanatetea pasipo kujua, sasa waelewe. Kwa hiyo kitabu hiki kiko hapa, vinapatikana kwenye maktaba. Naomba katekisi mdogo ya Kanisa Katoliki, kurasa wake wa 15. Nisome, tunaenda kuhitimisha. Maana lazima tutoe ushahidi. Hata kama mtu akikuuliza unampatia kitabu, sasa kitabu utakipeleka wapi? Kipo kinasoma. Sasa nasoma hapa katekisi mdogo ukurasa wake wa 15. Angalia, kumbe ili uwe mwanachama lazima uamini kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho. Yaani Wakristo wa awali hawakuwa na hilo fundisho, hata baada ya mitume walilikataa, hata baada ya kina Martin Luther, hata baada ya vuguvugu la wana marejeo wa Adventista walipinga hili fundisho, na ndio imani ya watu wa Mungu. Sasa nasoma kwa nini hili limeingia. Lazima tuelewe kwamba sanamu ya mnyama katika Ufunuo 13 mstari wa 14 hadi 15 kwamba kupitia taifa la Amerika ingeundwa. Tutaendelea kufundisha. Sasa sikiliza. Katika ukurasa wake wa 15 inasema kuna kichwa kidogo kinasema nafsi tatu za Mungu. Unajua Mungu ana nafsi moja, tumefundisha hapa. Na leo wengi wameingizwa kwenye imani ambayo sio yao, ila tu kwa sababu jengo limeandikwa jina anaingia, lakini limebaki jina, imani ni tofauti. Sasa wanasema kuna nafsi tatu za Mungu. Wanasema hivi, katika Mungu mmoja kuna nafsi ngapi? Wanasema katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapana, katika Mungu kuna nafsi moja tu ambaye ni Baba. Ndio maana kwamba ili uwe mwanachama lazima ukubali hili fundisho. Ndiyo inaitwa sanamu ya mnyama, na fundisho kiini linalogundisha ni fundisho la Utatu Mtakatifu. Ndio maana wakiungana wote au wakikutana wanasema Bwana, wote tunaabudu Mungu mmoja. Unamjua huyo Mungu? Ni huyu Baba, Mwana na Roho. Ni shetani kwamba yeye ndio huyo huyo Baba, yeye ndio huyo huyo Mwana, yeye ndio huyo huyo Mwana, yeye ndio huyo huyo Roho. Lakini Biblia inatambulisha uwepo wa Mungu mmoja aliye Baba. Watu wa Mungu, Mungu awabariki. Usicheze na wokovu. Mungu anatoa onyo la mwisho, watu watoke Babeli. Na kutoka Babeli sio kwamba kuna kitu hapo kinaitwa Babeli. Babeli ni mchanganyiko siku za mwisho, muunganiko katika imani, katika mafundisho ya uongo. Ndiyo Babeli ya mwisho, Babeli ya kiroho. Mungu anasema kuna watu wake. Sasa kama Mungu anasema wewe ni mtu wake, sasa utamsikiliza shetani ambaye na yeye anakuambia kwamba wewe ni mtu wangu? Maana shetani naye anaita watu wake na Mungu naye anaita watu wake. Sasa chagua mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chagua. Ikiwa unahitaji kuokolewa, ungana na watu wa Mungu. Piga hatua, piga hatua, tunahitaji kuomba. Piga hatua mtu wa Mungu, tunapoenda kuomba na kuhitimisha kipindi chetu katika jioni hii ya leo. Piga tu hatua, na baada ya hapo tutakuwepo mahali hapa. Kama mtu unahitaji mazungumzo, tuko hapa. Lakini tunapohitimisha kesho, tutakuwa na zoezi hapa kwa ajili ya ufanyaji vipimo mbalimbali vya kiafya, lakini na zoezi la uchangiaji damu. Tutaweka mazingira vizuri, watu watapokea hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa ni kusudio lako wewe, piga hatua tu kwa ushujaa. Piga hatua kwa ushujaa. Unajua leo ukweli unapohubiriwa watu wanapenda zile injili za kuruka, za kuruka, za kuruka mpaka jasho, lakini ukweli ambao unaokoa watu wana sita sita. Yesu alisema ya kwamba mtu akimwonea aibu mbele za watu, na yeye atamuonea aibu au atamkana mbele za Baba yake na mbele za malaika. Ikiwa ni kusudio lako, piga hatua. Piga hatua tunapoendelea kusikia wimbo huu. Piga hatua mtu wa Mungu. Piga hatua mtu wa Mungu.
Piga hatua. Piga hatua. Piga hatua. Piga hatua, tuko serious kwa ajili ya kazi ya Mungu. Piga hatua, mtu wa Mungu, tunahitaji kuomba. Piga hatua, tunahitaji kuomba. Piga hatua, mtu wa Mungu. Piga hatua, piga hatua. Piga hatua. Jumamosi tutakuwa na ubatizo, tutakuwa na ubatizo. Ubatizo wa wale ambao wamekubali kujiunga na kanisa la Mungu.
Mwaka 1798
Piga hatua.
Papa Pius wa sita alikamatwa na Jenerali Berthier wa Ufaransa, akafungwa.
Piga hatua, mtu wa Mungu.
Upapa ukapata jeraha la mauti. Sikia ujumbe.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kina jeraha la mauti. Mpaka 1798 Papa alikamatwa akafungwa gerezani Ufaransa, akafia huko.
Piga hatua. Mtumishi nitalisha, mtumishi nitalisha. Mtumishi nitalisha. Mtumishi nitalisha.
Mpaka 1798 Papa alikamatwa akafungwa gerezani Ufaransa, akafia huko.
Sasa tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba. Basi ambao tuko pamoja, hebu tupunge mkono. Tulio pamoja, hata mlioko mbali, pungeni mkono. Pungeni mkono. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Mungu awabariki. Mungu anawaona mioyo yenu, anaona kusudi lenu, analiona kwamba mmeamua kuokolewa. Naenda kuomba kwa ajili yenu, na ninapoenda kuomba, basi mimi nitaweza kunyenyekea, nitapiga magoti, lakini utainamisha uso wako kwa ajili ya ombi. Basi tuombe, tunaweza tukasimamisha hapo kidogo, tuombe. Tuombe. Baba Mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru jioni hii ya leo kwa sababu neno lako limehubiriwa katika viwanja hivi na watoto wako walionyenyekevu wamelisikia neno na wako tayari kuokolewa. Tunaomba Mungu wetu washike mkono, watie nguvu kwa Roho wako Mtakatifu, ili ya kwamba waweze kusimama na ukweli kama ulivyoutoa wakati wa mwisho. Tunashukuru kwa sababu umetupatia nuru. Sisi hatuna sababu ya kutembea gizani. Neno lako limesomwa na watu wako wamesikia. Tunaendelea kuweka mikononi mwako watoto wako. Endelea kuwalinda dhidi ya hila za yule mwovu. Endelea kuwatunza na kuwalinda. Waandae kuwa wajumbe wa kupeleka onyo la mwisho, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu katika ulimwengu huu unaenda kuangamia. Tunashukuru kwa sababu mbegu ya neno lako imepandwa katika viwanja hivi vya Midaho. Tunaomba Mungu wetu kaoteshe mbegu hii ili ya kwamba ukweli wako ukaendelee kung'aa na kung'aa zaidi. Tunajiweka mikononi mwako. Mikutano hii tukiendelea kuiweka mikononi mwako, endelea kubariki vipindi vyote ambavyo vinaendelea kutolewa katika viwanja hivi. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya jamii hii inayotuzunguka. Endelea kubariki familia zao, endelea kuwatia nguvu. Changamoto ambazo zinaendelea kusukasuka familia, ikiwemo migogoro ya kifamilia, Mungu wetu kaponye familia za watoto wako. Shetani amevamia ndoa, tunaomba Mungu wetu, watoto wako wanapojitoa kwako, kaponye ndoa zao, maana wewe utaonekana katika hizo familia. Tunaomba pia Mungu wetu, ponya magonjwa katika hizi familia. Shetani amesukasuka na kuharibu afya za watoto wako, ponya watoto wako. Tunaombea serikali ya kijiji hiki. Umeweka watendaji, umeweka watendakazi katika nafasi mbalimbali katika eneo hili la Midaho kwa ajili ya kusimamia maadili na sheria yako. Tunaomba endelea kuwatia nguvu wanaposimamia hii kazi, wanafanya kazi yako Mungu wetu. Wasaidie kuwa waaminifu, wakikemea maovu na maasi katika jamii, na wakisimamia sheria Ambazo mwasisi wake ni wewe, ukikomesha wezi, habari za matendo yasiyofaa, raia wanapoendelea kuelimishwa, wasaidie kuwa watiifu, walinde viongozi hawa. Eneo hili endelea Mungu wetu kulikumbatia, malaika wako wakaendelea kutanda katika anga hili. Neema yako yatosha. Tupatie muda mwingine tena hapo kesho. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Amina. Basi watu wa Mungu, karibuni sana. Wale ambao wanahitaji mazungumzo nasi, tuko hapa tunapofunga vifaa vyetu. Mungu awabariki sana.
Tushikilie imani, ushindi na Yesu ni hakika. Ole watakao